Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni ilmu wala amal, sio amali peke yake. Uislamu ni ilmu wal amal, thamaratul ilmi al amal. Mambo yote mawili, elimu yenye manufaa na amali njema. Sasa watu wanafanya amali peke yake, hawana ilmu. Itakuwaje hivyo? Itakuwaje mtu anasali hana elimu ya sala, anainama, anainuka, anakwenda zake, hana elimu ya sala? Vipi? Mbona wewe ukifanya kazi mpaka uisomee kazi ile? Walillahi almathalul a'la. Ibada za Allah zinatakiwa zisomwe. Mtu anafanya ibada kwa ilmu, kwa ujuzi, si kubahatisha na kubabaisha ibada za Allah. Talabul ilmi faridha ala kulli muslim, Mtume anasema kutafuta ilmu ni lazima kwa kila Muislamu, mwanaume au mwanamke, lazima. Lakini tunawacha mambo haya kwamba si mambo yetu haya, ni mambo ya mashehe shehe. Sio mashehe shehe bwana, tena wanaitwa mashehe shehe kwa dharau, jina la dharau. Ndugu zangu Waislamu, katika vitu vinavyotengua Uislamu wa mtu, katika vitu ambavyo vinabatilisha Uislamu wa mtu, al-i'radu an dinillah la yata'allamu wala ya'malu bihi, ni mtu kupuuza dini hii ya Allah, hajifundishi, haisomi wala haitekelezi. Ni Muislamu tu wa jina, hajui lolote katika Uislamu. Anaswali, hajui swala ni ipi, watu wanaswali vipi, watu wanasema nini. Anafunga, hajui masharti ya kufunga ni yapi, vitenguzi vya saumu ni vipi, vitu gani ambavyo vinapunguza thawabu za saumu hajui. Saumu ya Ramadhani bado mwezi mmoja na siku kadhaa, hajui masharti ya saumu ni yapi, hajui vitu gani vinabatilisha saumu yake, hajui, anafunga tu. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu kuisoma dini yetu hii ya haki. Haitatosha kwamba mtu ni Muislamu tu, haitoshi. Kwa lazima Waislamu wajifundishe mambo ya dini yao.